Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kujifunza neno la Mungu, tukatiane moyo katika Bwana. Na neno la leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Ezekieli 37 9 hadi 10. Lakini ni vizuri tunaposoma kuanzia 1 hadi 10, lakini kwa leo tutaangalia tu 9 hadi 10, lakini yenyewe inaanzia kitabu Ezekieli 37 1 hadi 11. Hapo ndo penye inaanzia. Na neno la leo linasema namna hii katika Ezekieli 39 37 mstari wa 9 hadi 10 inasema hivi. Inasema hivi: ndipo akaniambia, tabiri, utabiri upepo, upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Hiyo ni mstari wa 9. Mstari wa 10, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yetu ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiwa tumekataliwa mbali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo linasema ya kwamba nataka tujifunze kitu kuhusu mifupa mikavu. Huyu ni Ezekieli alivyokuwa akiamriwa na Mungu walipokuwa katika mishemishe zao, wakakutana wakapata bonde ambalo lilikuwa limejaa mifupa, na Ezekieli akaambiwa, unajua hii mifupa inaweza amka tena na ikakuwa hai? Ezekieli akamjibu, wewe ndio unayejua. Kwa kweli katika maisha haya tunayoishi ni mambo mengi ambayo tumepitia mwaka huu ambao tunaenda kumaliza, shughuli za hapa na pale, mikosi hapa na pale, lakini Mungu ndiye kimbilio letu na ndiye msaada wetu. Hii mifupa mikavu, hii mifupa mikavu ambayo inazungumziwa hapa katika dunia ya leo, mifupa mikavu iko kwetu sisi katika maisha tunayoyaishi sasa. Wengine hata hali tunazozipitia ni hali ngumu, hali ambazo haziwezi tamanika, ambazo haziwezi ongeleka. Unaweza kuwa umepitia hali ngumu sana katika maisha yako, lakini Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye anaye suluhisho la mwisho, na yeye ndiye anaye amri, wala yeye ndiye ako na neno la mwisho kuhusu maisha yetu. Ninapozungumza hivi Maanisha ya kwamba watu walivyotazama hizi mifupa mikavu zilizokuwa katika bonde ambazo ziliuawa zikatupwa katika bonde, watu walivyotazama waliona kwamba imekwisha, lakini ilipofika wakati wa Mungu, hii mifupa ilikaa pale kwa muda mrefu, lakini ulipofika wakati wa Mungu, ilipofika season ambayo Mungu mwenyewe alikuwa amepanga wakati wake, haijalishi watu wamekuona namna gani mwaka mzima, wamekuona ukiwa mahali pamoja kwa muda mrefu sana, lakini huenda mwaka huu tunaomaliza umekuwa mwaka wa mateso, mwaka wa mahangaiko, mwaka wa balaa nyingi, na watu wakakuchukulia kwamba wewe yako yamekwisha. Nataka nikwambie ndugu, dada yangu, ya kwamba wakati wa Mungu ndio bora, wakati wa Mungu ndio unaofaa, na Mungu anapokuja kutembelea, haijalishi uko katika hali gani, haijalishi ni mangapi unapitia, haijalishi ni yapi wamesema katika maisha yako. Mungu anapokuonekania, kile kitu ambacho kiliondolewa kwako kinarejea katika jina la Yesu. Watu hawa waliuawa, nyama zikatawanyika na mwili, wengine walikatakatwa miguu, mguu uko kule, kichwa iko kule. Lakini ilipofika wakati wa Mungu akaambia Ezekieli, itabirie hii mifupa ikapate uhai tena. Katika maisha tunayoishi, huenda tumekauka, huenda tumenyauka katika maisha ya kiroho, lakini tunapoanza mwaka mwingine, mwaka wa 2025, Mungu amesikia kilio chetu na Mungu anaenda kutenda mambo makubwa sana katika maisha yetu. Wale wanaomwamini Mungu, wanaomtumainia Mungu, watangoja hadi wakati wa Mungu, wakati ambao ni mwafaka zaidi. Na wakati unapofika wakati mwafaka, hata maadui zako wanaenda kushangaa, wanaenda kujiuliza, huyu ni yule tulikuwa tunamjua, huyu ni yule fulani wa fulani. Ni kwa sababu Mungu atakuwa amefufua kile ambacho kilikuwa kimekufa ndani yako. Mungu atakuwa amefufua chochote kile ambacho kilikuwa kimechukuliwa na shetani. Mungu atakuwa amekiregesha. Na Mungu anaporegesha, hakuna mwanadamu wala mtu yeyote anayeweza kuchukua chenye Mungu ameregesha. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa walikaa katika bonde hilo kwa muda mrefu. Haijalishi umekaa katika shida hiyo katika muda gani, haijalishi umeteseka kwa muda gani, haijalishi umehangaika kwa muda gani, wakati wa Mungu ndio bora. Mungu anajua kwa kile, anajua hiyo shida imekutesa kwa muda gani, anajua umekaa katika hiyo shida katika miaka fulani na fulani. Wengine wameteseka mwaka mzima, wengine wameteseka miaka 10, lakini unapofika wakati wa Mungu, Mungu anajidhihirisha na anashuka, anakuja anatenda. Palikuweko na mwanadada mmoja aliyeenda kwa mtumishi kwa sababu mtoto wake alikuwa mgonjwa, alikuwa amefariki. Kupitia imani ya huyo mama mtoto wake akapona. So wewe, haijalishi ni mangapi yamekupata katika maisha, haijalishi ni yapi ambayo umepitia katika maisha yako, iwe katika familia, kimwili umetengwa. Chenye nataka kuambia siku ya leo tunapoenda kumalizia mwaka ni kwamba Mungu hajakutenga na Mungu hajakusahau. Unaposimama na Mungu, Mungu atakupigania. Watu hawa msaada wao ulikuwa ni kwa Mungu peke yake. Mwanadamu hangeweza kuwaregesha tena uhai, lakini Mungu ako na uwezo na aliwawezesha kuregesha tena jeshi hilo, jeshi kubwa la Israeli likaregea kuwa hai. Sasa waliodhania kwamba maono yako yamekufa, ndoto yako imekufa, usife moyo kwa sababu Mungu yuko kwa ajili yako. Usife moyo kwa sababu Mungu anatupigania.
Mungu anakutetea kwa kila jambo. Na kile ninachoomba mwaka ujao wa 2025 ni kwamba wacha Mungu akapate kufufua vyote ambazo vilikufa katika huduma zetu, akapate kufufua mwaka wa 2025 yale yaliyokuwa yamekauka. Ulikuwa na maono ya kufanya kitu fulani mwaka huu wa 2024, lakini haijafaulu, haijawezekana. Kile ninachokuombea Mungu ni kwamba 2025 wacha Mungu akapate kurejesha uhai katika ndoto zako. Wacha Mungu akapate kuwezesha ukapate kutimiza malengo yako ya moyo wako. Na tunajua kwamba tunaomtegemea Mungu, Mungu anaweza. Na tunajua kwamba Mungu ako na upendo. Ndio maanake tunasherehekea siku kama hii ya leo, tunasherehekea wakati huu kwa sababu ya Yesu Kristo aliyekuja kubeba dhambi zetu. Na katika maisha tunayoyapitia, wengine wamekuwa wagonjwa kwa muda mrefu, lakini tunaomba tunapofika 2025 Mungu anaenda kuregeshea uzima, Mungu anaenda kuregeshea kilichochukuliwa, Mungu anaenda kuregesha kile ambacho kilionekana kimekwisha. Mungu anaenda kuregesha kila kitu ambacho shetani alichukua katika maisha yako. Uwe ni magonjwa ambayo yameletwa na waganga na wachawi, ni wakati Mungu anaenda kujidhihirisha. Na Mungu anapoenda kujidhihirisha 2025, watu watashangaa, huyu ni yule tulikuwa tunamjua, huyu ni yule fulani wa fulani, mbona imekuwa hivi? Hawataelewa kwa sababu ni Mungu peke yake ambaye ana uwezo wa kufufua, ana uwezo wa kuregeshea nyama mifupa iliyokauka. Mungu ana uwezo wa kuregesha kila kitu ambacho kimeliwa katika maisha yako. Huenda katika maisha yako ulikuwa mtu tajiri, lakini sasa wewe ni maskini, wewe haujiwezi tena. Usife moyo, kwa sababu wakati waja. Mungu ametenga wakati wake mwafaka wa kuja kukuondolea hilo tatizo katika maisha yako. Mungu ametenga wakati wake mwafaka wa kuja kufufua vitu zako zote zilizoisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anajua ni lini atakuja kutoa katika shida hiyo, ni lini atakuja kukuokoa wewe kutoka katika majanga hayo. Wakati ili jeshi mifupa yote ikaliwa, lakini Mungu akapitia kwa Ezekieli akamwambia Ezekieli, itabirie, kwa maana uwezo nimekupatia. Na Mungu anaenda kutenda katika maisha yetu vile alivyotenda katika Ezekieli. 2025 ni mwaka ambao Mungu anaenda kutumia wengine wetu katika taifa hili la Kenya. 2025 ni mwaka ambao Mungu anaenda kutumia na kuamsha huduma ambazo zimesinzia katika kanisa. 2025 ni mwaka wa baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposherehekea, tunapovuka katika mwaka mwingine, tujue kwamba Mungu anaenda kutenda na anaenda kuturegeshea, anaenda kufufua huduma zote ambazo shetani alikuwa amezimaliza. Mungu anaenda kufufua waimbaji, anaenda kufufua wahubiri, anaenda kuturegeshea kile ambacho shetani alikuwa amekificha, ambayo hatuna uwezo, hatuna macho ya kuona kile ambacho shetani amekizuia. Huenda umekuwa ukiomba katika muda mrefu Mungu akutoe katika hali fulani, lakini hali hiyo umeomba haujatolewa hadi sasa. Lakini tunapoenda kuvuka mwaka huu, tunapoenda kufika tarehe 1, ambia Mungu, mimi ni balozi wako, mimi ni jeshi lako, Na ninapokuwa jeshi lako Mungu, naomba uniregeshee mifupa yangu ambayo imenyauka, uiregeshe nyama yake, uiregeshe damu, uregeshe kila kitu ambacho kinanihusu mimi tunapoingia 2025. Na unapoomba Mungu akuregeshee kile ambacho kimechukuliwa na Ibilisi, Mungu kusema kweli anaenda kuturegeshea. Ni tusife moyo, kwa sababu Mungu ndiye anayejua wakati na majira ya mimi kuwa vile na ya yule kuwa hivyo. Tunapoingia 2025, usikubali uingie 2025 na zile hali ambazo zimekusumbua 2024. Usikubali kuendelea kukaa katika hilo bonde. Wakati Yesu anapita, wacha akapate kuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali tena kurejea katika ile hali ya mateso, hali ya magonjwa, hali ya madawa kila wakati, hali ya kuishi ukijihurumia kila wakati. 2025 tunapoingia 2025, wacha Mungu akapate kuinua watu wake. Wacha Mungu akapate kuinua huduma. Wacha Mungu akapate kuinua vipaji. Wacha Mungu akapate kunena na watumishi wake. Wacha ikapate kuwa nchi ya amani na nchi ya upendo utokao juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno la Bwana nasema wanaomtegemea Bwana ni sawasawa na mlima Sayuni. Sisi tunaomtegemea Bwana tunajua kila kitu kinawezekana, kwa maana Mungu yuko upande wetu. So tunapopitia majaribu, tusiwe wepesi wa kulalamika, wepesi wa kusema Mungu yuko wapi, mbona Mungu umetuacha? Na ilhali Mungu anaelewa ni kitu gani anafanya. So 2025, ambia Mungu, mipango yangu niliyokuwa nimepanga sasa hivi imenyauka, sikuweza kuitekeleza. Nilipanga kujenga 2024, sikujenga. Nilipanga kwenda kufanya shughuli fulani fulani, sikufanya. So tunapoingia 2025, Mungu naomba ukapate kunisaidia ili nikapate kutenda ABCD, kwa sababu wewe ndiye Mungu mwenye urejesho. Wewe ndiye Mungu unayerejesha kila ambacho kimeshindikana kwa wanadamu. Wewe ndiye Mungu unayeweza kufufuata walio wafu. Wakati Lazaro alikuwa amekufa, Yesu Kristo alipata habari ya kwamba rafiki yake amekufa, lakini Yesu alitaka utukufu wa Mungu ujidhihirishe mahali pale katika kitendo hicho. Yesu alichukua muda kufika katika Lazaro, kwa kina Lazaro. Lazaro amezikwa, hata ameanza kunuka. Yesu alifanya kitu ambacho wanadamu hatungeweza kufanya. Yesu alimuita Lazaro na Lazaro akaamuka tena, akarejea kuwa hai. Kwa wakati wa Mungu Lazaro alikuwa hai tena. Madada zake walikimbia kwa wakati wao, wakimfuata Yesu, wanamwambia rafiki yako amekufa, hata leo ni siku ya nne sasa, hata ananuka. Lakini Yesu akamwambia huyu amelala tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofika pale akamuita Lazaro, akamwambia Lazaro amuka, na ni kweli Lazaro akaamuka. So Lazaro alikufa, lakini wakati wa Mungu ulipofika wa kutenda miujiza, kutenda yaliyo makuu, ndo wakati Yesu alifika na akamfufua Lazaro. Na sisi katika maisha yetu, haijalishi huduma imekufa kwa miaka mingapi, kwa muda gani, but wakati wa Mungu ndo wakati ulio bora katika maisha yetu. Kila ambacho tunahitaji ni kuwa na subira. Wakati wa Mungu ndio wakati ulio bora katika maisha yetu. Tunaweza kimbia katika mbio za kiwanadamu, tunaweza enda kule, twende huko na pale, lakini wakati wa Mungu Ndio wakati ulio bora. Hilo ndo neno la leo, na wacha tunapenda kumalizia mwaka, wacha Mungu akapate kukutenda mema na Mungu akapate kukubariki, Mungu akapate kuinua, akuweke katika viwango vingine, akuweke to another level ambayo si level ambayo walikuona ukiwa ndani 2024, but wanaenda kuona to another level, kwa maana Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa vitendo, Mungu anayeweza. Wacha akapate kukuinua, wacha akapate kufufua kilichokufa ndani yako, iwe ni uimbaji, ni uhubiri, wacha Mungu akapate kufufua kile kilichokufa ndani yako. Wacha Mungu akapate kuondolea hiyo magonjwa ambayo inakusumbua kila wakati. Tunapoingia 2025, wacha ikapate kuwa mwaka wa baraka, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kufunguliwa in Jesus name. Ninasema ni asante na wacha Mungu akapate kuwabariki. Amen. Amen.